Basi picha linaanza, dada uchungu umemkamata kinoma mzee. Oya, ilikuwa sio poa. Dada anahangaika kinoma na jina lake anaitwa Nena. Basi kwa shida kinoma, Nena akajifungua. Lakini Nena baada ya kujifungua anajichukia kinoma, anajihisi zamani alikuwa mzuri kinoma, lakini akijitazama sasa hivi anajichukia kinoma. Na Nena anamchukia mtoto wake aliyezaliwa, hata hamjali tena. Na Nena anamchukia kinoma mmewe mzee. Yani Nena baada ya kuzaa sasa hivi anayachukia maisha kinoma, anajihisi Nena amekuwa ni mbaya mpaka sio poa. Na mchezo mzima huu hapa utazame. Mambo vipi? Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Guys, asante kwa kutimiza subscribe 50,000. Kiukweli I see some love. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama review mpya kila siku. Lakini pia usisahau kudondosha comment, na kipindi cha maswali na majibu tayari kipo hewani na atakayeshinda anapata pesa. Eti ile misumari ambayo ilitumika kumgongelea Yesu msalabani, je, ilikuwa ni misumari ya inchi ngapi? Dondosha komenti yako, jibu swali. Atakayetoa jibu sahihi anapata pesa. Lakini pia unaweza kujibu hili swali kupitia ujumbe wa sauti pekee WhatsApp, na sauti yako itasikika na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Lakini kumbuka ni sauti pekee, ukituma message sita respondi. Vigezo na masharti vizingatiwe. Jibu swali na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa Baby Blues. Basi filamu inaanza. Hawa ni wapenzi wawili na wanapendana kinoma na maisha yao ni ya kawaida kabisa msee. Wanatokea Loki. Huyu dada anaitwa Nena na huyu mshikaji anaitwa Lotana. Yani hawa wawili wanapendana kinoma msee. Oya, ilikuwa sio poa. Yani hawa wawili ni kama Juksi pamoja na Priscilla. Basi wanaendelea kuenjoy na ili uba halina vipengele msee. Lakini kumbe huyu dada Nena ana ujauzito. Anakuja kwa daktari, anapima na daktari anasema Nena anaendelea vizuri. Basi baadaye dada Nena anafunga safari, anakuja kwenye huu mjengo. Huyu dada Nena anafanya kazi za ndani kwenye huu mjengo hapa, na huyu dada Nena anafanya kazi vizuri kinoma, na huyu mama bosi wake na Nena anampongeza. Basi baadaye Nena anarejea nyumbani, na kwenye hiki kibanda pana rafiki yake mmoja. Basi rafiki yake na Nena anamwambia ajitahidi kufanya mazoezi kwa sababu anakaribia kujifungua. Na baadaye Nena anarejea nyumbani. Mume wake na Nena ni dereva taxi, na hii taxi yake leo ilikuwa imeharibika. Basi mume wake na Nena mitikasi haiendi kabisa, na baadaye mume wake na Nena, huyu baba Lotana, anarekebisha hii taxi, na baadaye Lotana anarejea nyumbani. Lakini hapa nyumbani ni fulu mahaba msee. Hawa wawili wanapendana kinoma. Oya, Lotana anampenda kinoma Nena na Nena anampenda Lotana. Basi wananawishana na baadaye wanakula chakula, hafu ndio wanakula kile chakula cha wakubwa, halafu wanaendelea kufurahia kinoma msee. Basi siku ambayo inafuata, Lotana pamoja na Nena mahaba yao ni hadharani msee. Basi Lotana anamsindikiza Nena kazini na anamtakia kazi njema bibie, na baadaye Lotana anaenda kupiga dili zake za teksi na Nena anaingia kufanya kazi za ndani hapa mjengoni. Sasa hapa ambapo anafanya kazi Nena, huyu bosi wake na Nena ni mama mmoja poa kinoma. Basi Nena anamshukuru huyu mama, na baadaye jioni Nena anarejea nyumbani na mmewe. Hapa nyumbani na mmewe maisha yao ni ya kawaida tu, hata sio mazuri msee. Basi leo umeme umekata, mchizi anaongeza tu mahaba kwa bibie, anampepea. Na baadaye Lotana anampikia chakula mkewe kwa sababu mkewe anakaribia kujifungua, na Lotana anamsaidia mkewe kutembea hapa ndani. Oya, hili haba linaendelea kupamba moto kinoma. Basi leo Nena akaja kwa rafiki yake kwamba anahitaji feni, na rafiki yake akamwambia ni naira 75,000 tu atapata feni. Basi baadaye Nena anakuja huku kazini, anaendelea kufanya kazi na bosi wake na Nena, kwa sababu Nena ni mjamzito, anamwambia apumzike, lakini Nena anasema ataendelea kufanya kazi mpaka ubakie mwezi mmoja kujifungua. Basi Nena anampikia chakula huyu bosi, na bosi anakipenda kinoma hiki chakula. Unajua Nena, yani Nena wewe unapika chakula kizuri kinoma da, yani Nena Mungu akubariki aise, kupika unajua. Basi bosi anampongeza kinoma.
Nena. Baadaye Nena anarejea nyumbani. Basi leo mama yake na Nena amekuja hapa mjengoni kwa sababu Nena anakaribia kujifungua. Mama yake na Nena basi amekuja hapa magetoni kumtunza Nena. Basi Nena pamoja na mama yake wanafurahia kinoma, na Nena pamoja na mama yake wanapendana kinoma. Basi baadaye Lotana anarudi, wanapata chakula cha jioni, wanafurahia kinoma. Hili penzi halina vipengele. Na siku ambayo inafuata Nena anafanya usafi, anafagia uwanja, lakini mara ghafla Nena kuna kihali kama anajihisi oya, Nena kama anajihisi uchungu hivi msee, Nena kama hajisikii poa hivi, Nena uchungu unamkamata kinoma msee. Basi mama yake na Nena anakuja kumsaidia Nena na anampigia Lotana, anapelekwa hospitali. Basi baadaye Nena anafika hapo hospitali, lakini daktari anasema Nena hawezi kujifungua kawaida, kuna namna ambavyo Nena lazima ajifungue kwa CS, yani safest option, na ili kujifungua hivyo inahitajika naira 700,000. Da da, na mmewe Lotana anawaza kinoma kwa sababu hiyo pesa hana. Basi Lotana anajipiga kinoma, oya, Lotana anafosi mpaka sio poa, na baadaye anakopa ili mkewe ajifungue salama. Basi mke wake anateseka kinoma, lakini baadaye Lotana anapewa taarifa mke wake, ngoja kuna nini? Mke wake amejifungua salama. Basi Lotana alifurahia kinoma msee, na mama yake na Nena anafurahia kinoma msee. Lakini ngoja kuna nini? Mbona huyu dada Nena baada ya kujifungua amekuwa hana furaha kabisa, lakini huyu mwamba Lotana ana furaha kinoma, anamjali kinoma bibie. Kwanza kamletea supu hapa hospitali na anamnywesha mkewe Nena, huku Lotana akiwa ana furaha kinoma na mama yake na Nena ana furaha kinoma. Lakini ngoja, ukimtazama Nena huyu dada ni kama hana furaha kabisa. Basi baadaye wanaruhusiwa kurejea nyumbani. Mama ana furaha kinoma na Lotana ana furaha kinoma, lakini Nena hana furaha, yani kama kuna kitu kimemkuta Nena hivi. Basi siku ambayo inafuata mlango unagongwa hapa ndani. Lotana alienda kukopa pesa ili Nena ajifungue salama, na huyu mshikaji amekuja kudai pesa yake, na huyu mshikaji anang'aka kinoma, anafoka, anataka pesa yake. Basi Nena anatoka na Lotana pamoja na mkewe Nena wanamwahidi huyu mshikaji watampa pesa yake baada ya mwezi mmoja. Lakini baadaye Nena hataki hadithi nyingi, anazama ndani na mshikaji anambembeleza kinoma mkewe Nena, lakini Nena sasa hivi baada ya kuzaa hana time kabisa msee. Sasa leo usiku jenereta limeisha mafuta na hapa ndani hakuna umeme, kisa ni kikubwa kinoma na mtoto analia mpaka sio poa. Lakini huyu dada Nena hana muda kabisa na mtoto msee. Nena hata hamjali mtoto. Siku ambayo inafuata Nena anafunga safari, anakuja kwenye hiki kibanda kwa rafiki yake, anamwambia sikia nikwambie kitu, yani yule mtoto analia usiku mzima, yule mtoto wangu sijui ananichukia mimi, yani yule mtoto mimi ananikela kinoma. Basi Nena anamwambia haya rafiki yake hapa kwenye duka, na baadaye Nena anarejea nyumbani, anakuja kujitazama kwenye kioo. Basi baada ya kujifungua tumbo lake Nena liko hivi. Basi Nena anajichukia kinoma, kwa nini yuko hivi? Nena hajipendi hata kidogo msee. Mtoto analia na mama anamwita Nena, lakini Nena hata ajali kabisa msee. Nena hana time kabisa na mtoto wake. Basi mama yake na Nena ndiye ambaye anambembeleza mtoto. Siku ambayo inafuata Nena yuko na mtoto na mtoto analia kinoma. Nena anaamua kumbwaga huko mtoto na mtoto analia kinoma, na Nena anakuja kupiga usingizi huku sebreni msee. Basi baadaye mama yake na Nena anakuja, anakuta ndani mtoto analia kinoma, halafu mtoto amepupu na Nena hata hajali msee. Basi mama yake na Nena ndio anamjali huyu mtoto, na mama anajaribu kumuuliza Nena shida nini, lakini Nena hata hajibu chochote kile msee. Basi baadaye mama yake na Nena akaona hapana, anamwita Lotana, anamuelekeza Lotana, mke wako baada ya kujifungua amebadilika kinoma, sijui ana shida gani. Na hata Lotana amesema amegundua hili, lakini hajui kwa nini sasa hivi Nena amekuwa ni wa ajabu kinoma msee. Basi baadaye Lotana ikabidi aje kwa mkewe, anamchungulia, anamwambia wewe ni mzuri kinoma, lakini sasa hivi Nena amebadilika kinoma mzee. Sasa hivi mkewe Nena hacheki na yoyote yule, hataki shobo. Lotana anajaribu kumgusa Nena, lakini Nena anasema sasa hivi hakuna kunipiga miti, hakuna kuninyandua mpaka miezi miwili ishe. Lakini Lotana hakutaka kumnyandua, alitaka tu kumkumbatia Nena, lakini Nena hataki kabisa shobo na Lotana. Sasa hivi Nena hacheki na yoyote mzee, hacheki na mmewe na wala hacheki na mtoto aliyemzaa na wala hacheki hata na mama yake. Nena anawachukia wote mzee, na mpaka anajichukia na yeye mwenyewe pia. Basi siku ambayo inafuata Nena yuko na mwanae, lakini Nena hata amfurahii kabisa mwanae. Nena anamchukia kinoma mwanae. Basi leo mama yake na Nena anaendelea kumbembeleza huyu mtoto na anamuuliza mwanae Nena shida nini? Manake siku hizi Nena kama anakuwa amekasirika kinoma, anachukia kinoma, lakini Nena hataki shobo na mtu mzee. Basi leo usiku Nena anamwambia mmewe kuanzia wiki ijayo anataka arejee tena kufanya kazi kule ambako alikuwa anafanya kazi za ndani kwa yule mama. Na mmewe anashangaa kinoma, Nena tangu ajifungue ni mwezi tu umeisha sasa, lakini Nena anahitaji kurejea kufanya kazi. Mume wake Lotana anakataa, anasema Nena atarejea kufanya kazi baada ya miezi 6, lakini Nena anakataa, anasema anataka kufanya kazi. Na Nena anakuja kwa mama pia, anasema anahitaji kuendelea kufanya kazi. Basi mama pamoja na Lotana wanamshangaa kinoma Nena, na baadaye wanajiuliza kitakuwa kimemkuta nini Nena mpaka amebadilika kiasi hiki. Basi na mama yake na Nena anamwaga Lotana hapa mjengoni, anaondoka hivi karibuni. Lotana awe makini sana. Na Lotana majira ya usiku amekosa kabisa usingizi kwa sababu mke wake Nena amebadilika kabisa sasa hivi, anamchukia mtoto na anamchukia mmewe. Na kuanzia kesho Nena amesema atarejea kule mjengoni na kuendelea kufanya kazi za usafi. Basi kweli siku ambayo inafuata Nena anarejea kwa bosi wake akiwa na mtoto, na basi Nena anamwambia huyu bosi amesharejea kazini. Basi bosi akamtazama mtoto wa Nena na huyu mtoto alikuwa ni mzuri kinoma. Basi bosi akasema hapana Nena, huwezi kurejea kazini tangu ujifungue, una mwezi mmoja tu. Sikia Nena, wewe rejea tu nyumbani, nenda ukapumzike, kamata hizi zawadi. Basi huyu mama akampa zawadi nyingi kinoma Nena, na anamwambia Nena arejee nyumbani kupumzika. Basi Nena baada ya kurejea nyumbani, mama yake na Nena pamoja na Lotana wanafurahia kinoma, lakini Nena hataki shobo na mtu. Na mama basi siku ya kesho anaondoka, na mama anamwaga Nena pamoja na mmeo Lotana kwamba awe na furaha, mama anaondoka hapa mjengoni. Basi baada ya mama kuondoka, Nena anaanza kufanya kazi huku ambako alikuwa anafanya kazi za ndani. Basi Nena anafanya kazi, lakini mtoto analia kinoma. Nena hata hajali msee, yani Nena hana muda kabisa msee. Basi bosi wake na Nena anakuja, anashangaa mtoto analia kinoma, lakini Nena hajali. Anamuuliza Nena kwa nini mtoto analia, na Nena yuko bisa kufanya kazi hapa ndani hata hajali. Basi huyu bosi anamuuliza Nena nini shida, lakini Nena anasema hakuna shida. Lakini kumbe huyu mama bosi hapa ndani, huyu mama ni daktari wa saikolojia, na huyu mama aligundua kitu kwa Nena. Basi Nena anavyotembea huku mtani hata hajali kabisa kuhusiana na mtoto msee, mpaka huyu rafiki yake na Nena huku mtani anamshangaa kinoma Nena msee. Basi miezi ikazidi kusonga mbele. Leo mmewe amemmisi kinoma Nena, anataka minyanduo, lakini Nena anaamka kitandani mzee. Nena hataki chochote kile sasa hivi. Basi mmewe anambembeleza kinoma Nena, shida nini? Kwa nini kabadilika hivi? Lakini Nena hataki kujibu. Na baadaye mtoto analia kinoma, na baada ya kuona mtoto atulii anaamua kumsusia mmewe, halafu Nena hana muda. Basi siku ambayo inafuata mtoto analia kinoma na Nena hapa ndani yuko peke yake. Nena akambembeleza mtoto atulii, Nena akaona usimtanie, anamkamata huyu mtoto, anakuja kumleta hapa kwenye kibanda kwa rafiki yake, lakini rafiki yake hayupo, na Nena akamkuta huyu binti. Basi Nena akaamua kumwachia mtoto huyu binti, halafu Nena hata hajali, anarejea nyumbani, anawasha feni, analala. Basi huyu dada mwenye duka baadaye anakuja kurejea, anamkuta huyu binti kaachiwa huyu mtoto na mtoto analia kinoma. Basi dada ikabidi amkamate mtoto, anamleta kwa Nena, lakini Nena Hajafungua mlango. Basi huyu dada baadaye anamwona mume wake na Nena anapita na gari, na ndio anamueleza kwamba mkeo kamtelekeza mtoto wake na hata hamjali hata kidogo. Basi Lotana anachukia kinoma, kwa nini Nena hampendi mtoto wake? Basi Lotana wanaongozana na huyu dada wa duka hadi nyumbani kwa Nena, na anamkuta Nena amelala hata hajali kuhusiana na mtoto wake. Basi Lotana anafoka kinoma, lakini Nena hata hajali. Na baadaye Nena anajitazama kwenye kioo na da, sijui kwa nini, basi Nena anajichukia kinoma. Kumbe huyu bosi wake alikuwa anamuona Nena anavyojitazama kwenye kioo, na bosi wake na Nena anazungumza naye, na ndipo Nena anasema mtoto wangu analia kinoma, na mimi baada ya kujifungua najikuta mwili wangu haupo kawaida kama nilivyokuwa zamani, nahisi mume wangu itakuwa ananichukia, nahisi itakuwa hawanipendi tena, na ndiyo maana najichukia kinoma. Basi Nena anamueleza haya bosi wake. Basi bosi wake akamwambia usijali, mtu ukishajifungua kwa hivyo ni sawa. Na Nena anarejea nyumbani kwa mmewe, lakini bado Nena hayuko sawa, na anazungumza na rafiki yake wa dukani anamfariji, lakini Nena bado hayuko sawa. Basi huyu mama bosi wake na Nena, daktari wa saikolojia, akamwita Nena pamoja na mmewe, na ili Nena azungumze wasiwasi wake kwa mmewe. Na basi Nena akaeleza kwamba yuko hivi kwa sababu baada ya kujifungua mwili wake umebadilika, na Nena alikuwa anahisi mmewe atamchukia, na alikuwa anahisi na mama yake na Nena atamchukia pia, itakuwa hampendi, na ndio maana Nena akawa ni mtu wa kukasirika na akawa hajipendi pia. Lakini Lotana akasema hapana, Lotana anampenda kinoma Nena, na Nena asiwe na wasiwasi. Lotana anampenda Nena kama jinsi ambavyo alikuwa akimpenda mwanzo. Kwa hiyo Lotana anampenda kinoma Nena. Basi Nena akafurahia kinoma baada ya kujua kumbe mmewe anampenda kinoma na hamchukii hata kidogo. Basi Lotana pamoja na Nena pamoja na mtoto wao wakarejea nyumbani, na sasa hivi wanapendana kinoma, hapa nyumbani wanafurahia kinoma. Na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, na hii ni time ya kusoma komenti yako. Eti ukipewa milioni 100 ukalambe transformer lakini umeme ukiwa umekatika, je, utakubali? Mungua, big time kwa komenti yako. Lakini huyo anaitwa Antonia anasema zingatia neno transformer. Nelson, big time kwa komenti yako. Na Mnyao, big time kwa komenti yako pia. Lakini huyu anaitwa Yasini anasema hapana roboti, mimi sikubali, mimi nipo tayari kwa maswali haya, yapo tayari, anza kujibu. Na huyu anaitwa Sheila, big time kwa komenti yako. Na huyu anaitwa Amdino anasema mimi siwezi kukubali kwenda kulamba transformer, big time kwa komenti yako. Na huyu anaitwa Loveness Labani anasema hawezi kwenda kulamba transformer hata kama umeme ukiwa umekata, big time kwake. Na huyu anaitwa Siombwa, big time kwa komenti yako. Na huyu anaitwa Xaveri anasema tu hatari. Na huyu anaitwa Siria anasema tu roboti, Mungu akupe maisha marefu, big time kwako pia Siria. Na huyu anaitwa Justin anasema mimi siwezi. Na huyu anaitwa Chance kutoka Lubumbashi anasema tu roboti we noma, mimi nakukubali sana, hata kama nikipewa dunia nzima au awe mkurugenzi, yeye hawezi kulamba transformer, big time kwake Chance. Na huyu anaitwa Safari Photo anasema mimi naweza kulamba transformer lakini kusio na umeme tu, big time kwake. Moka, big time kwa comment yako pia. Lakini Joseph, na huyu anaitwa Yesaya anasema mimi hapo hata kushika chuma chake siwezi. Mnyao, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Vero Ima anasema hapana, sitalamba hata kama umeme umekatika, maana huwezi jua ukirudi ghafla, afya kwanza ndugu yangu, big time kwako Vero. Na huyu anaitwa Kilua Company anasema dalali Doto Magari, big time kwako. Na huyu anaitwa Shapata, big time kwa comment yako, anaweka tu hizo emoji. Na huyu anaitwa Halima anasema tu roboti, respect, respect to you to girl. Na huu ni mwisho wa kusoma comment, lakini pia jibu swali la leo, ile misumari ambayo imetumika kumgongelea Yesu msalabani, je, ilikuwa ni misumari ya inchi ngapi? Jibu swali, ukipata unapata pesa. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp, lakini kumbuka WhatsApp ni sauti pekee. Ukituma message sito respondi na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next review. Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Asante kwa kutimiza subscribe 50,000. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe na usisahau kuturn on notification ili uwe wa kwanza kutazama review mpya kila siku. Na tukutane siku ya kesho kwenye next review. Bye bye. I'm out here.